Je, umewahi kufikiria kuamka sehemu yenye hewa safi, mazingira ya kupendeza na mandhari inayofanya kila asubuhi yako kuwa ya kipekee?
Kwani sinywi chai?
Hivi ndivyo nilivyohisi nilipotembelea MASAILAND COFFEE LODGE, eneo ambalo jina lake limebeba utamaduni, uzuri na ukarimu wa asili ya Kimasai.
Mtazamaji wa Tanzania Safari Channel, karibu katika hoteli zetu, na leo nimeamka sehemu moja amazing sana iliyoko huku Karatu, Arusha, Tanzania. Lodge hii inaitwa MASAILAND COFFEE LODGE na of course nilifika jana na nataka upate recap ya kile ambacho nilikifanya jana. Tuende kwenye recap, alafu nitakupeleka maeneo mbalimbali ya lodge hii ili na wewe upate kuona uzuri wa MASAILAND COFFEE LODGE. Jina langu naitwa Margaret Gedi na hii ni hoteli zetu ya Tanzania Safari Channel.
Hello. Welcome.
Nilipowasili nilikaribishwa kwa nyimbo za asili za Kimasai pamoja na wenyeji wenye furaha na ukarimu usiomithilika. Nilijikuta nikijiunga nao na kucheza huku nikiwa nimevutiwa na urafiki wao wa dhati.
Thank you.
Okay. Here you go.
Thank you.
Welcome.
Ukaribisho huu wa kipekee ulinifanya nihisi nipo nyumbani hata kabla ya kuingia chumbani.
Hello.
Hi.
Karibu MASAILAND COFFEE LODGE.
Asante. Thank you so much.
You're welcome. We have some snacks for you.
Asante.
Karibu.
Thank you.
So I'll give you a little short briefing about our lodge. We just opened this July. We have different amenities available for you. We have the swimming pool available for you. We also have Wi-Fi available, which you'll be able to access in the lobby and also in the restaurant and the swimming pool area.
Okay.
Our rooms are very spacious, so you very much enjoy your rooms. And one of the things we pride about our rooms is that you have the shower and the toilet separate. So you get to have a huge space to enjoy your stay here. I would say I would like to show you a little tour so you can see what we have in the lodges and how we have arranged our lodges.
Thank you. I think we can head to the tour. I can't wait.
You're welcome. Karibu.
Thank you.
So upstairs is our restaurant.
Okay.
We have two ways of getting to the restaurant through the staircase, and we also have the ramp on the other side for people who have disabilities or any need of wheelchair.
All right.
Our restaurant is also available for bar service. So we have our bar up here also, and we also have our lunch area. So this is where we set our buffet. We have the bar, and then we have a little lunch area for you.
Okay.
So another thing we pride about our MASAILAND COFFEE LODGE is that our kitchen is a see-through kitchen. So you get to see how your food is being prepared.
Oh, nice. I would like to see that.
Yes, so definitely right here, you'll be able to sit and you get to see the kitchen and how your meal is being prepared. So the hygienic part of the kitchen and the food, we have covered that for you. Welcome to our rooms.
Wow.
Beautiful.
I love the jetty.
Thank you, thank you. So I'll take you to your room.
Okay.
We have the family rooms, which is up there for your group. So you get to be in two rooms.
All right.
So with the family room, the another good thing about our lodge that we pride is that our family room has, yes, very much.
Wow, the pool is so nice. It's beautiful. Yeah.
So at night, the lights turn on from the pool, so that makes it even a beautiful scene.
Wow.
Yes, and we have our fireplace up there. So for dinner, we can set fire for you and have your dinner there.
Okay.
And the reason we've called it MASAILAND COFFEE LODGE, we have the coffee. We have the coffee up there, as you can see. So in 2 years' time, we'll have an activity where I guess we'll be able to pick the coffee and see how the coffee process is made and have their own brand Of MASAILAND Coffee Lodge.
All right. Nice.
Yes. So that's very soon to come.
That is why it's called Coffee Lodge.
Yes, MASAILAND Coffee Lodge. Compared to the one in town, it's Masailand Safari and Lodge. Okay? So as you can see, our lodge is surrounded with a lot of flowers. At the same time, we have also planted fruits. So in each lodge, you'll be able to see some trees.
Wow.
Like here we have some lemon trees, we have orange tree, we have a mango tree. So that's another activity we'll be doing where a guest can pick fresh fruits.
Wow.
Yes.
How is the weather in Karatu?
In Karatu, during the day is sunny, like today.
Yeah.
Perfect weather for swimming.
Very beautiful. Yeah.
And then at night, it starts cooling down. Now, the beauty about Karatu is next to Ngorongoro.
Oh, nice.
So another beauty, you get to have a view from our lodge of the Ngorongoro Crater.
Okay. That's very nice.
Okay.
I love these flowers.
Yes. The daisy flower.
Can I pick one?
Yes, please. Very much. Beautiful flower from Masailand.
Flower. Yes.
Karibu. So for the family, we have, this is the way they can sit and have a little family gathering. At the same time, we have some guava here. We have some lemons and the coffee, papaya, a very family-oriented area.
Wow.
So welcome, like I said, for disabilities, we have the ramp available.
Okay.
Come to your room.
Thank you. Wow, it's beautiful.
Karibu sana. Yes, very spacious. So you get to, with your group, you'll be able to sit at the lounge and have some fireplace.
Yeah. Okay.
Yes, karibu sana.
Asante.
Hi, I'll let you be. Here is your room. You'll go ahead and refresh.
Thank you so much.
Karibu, asante sana.
Hope to see you later. All right.
Yes, please.
Wow. So beautiful.
Nilipofika chumbani kwangu, nilistaajabu uzuri na ukubwa wa lodge. Vyumba vya MASAILAND COFFEE LODGE ni vya kisasa lakini bado vinaonyesha ladha ya utamaduni. Madirisha makubwa yanayotoa mtazamo wa kuvutia wa mandhari ya nje na kana kwamba asili ilinikaribisha kwa mikono miwili. Siku iliyofuata niliamshwa na nyimbo za ndege waliojaa katika bustani za lodge. Kila sauti ilikuwa kama muziki wa asili ukinifanya nianze siku yangu kwa utulivu. Bila kupoteza muda, nilienda moja kwa moja kwenye mgahawa kwa ajili ya staftahi. Kikombe cha kahawa ya kuvutia kilikuwa mwanzo bora wa siku yangu. Nilifurahia zaidi sahani iliyojaa mahanjumati, lakini cha kipekee ni uyoga uliopikwa kwa mtindo ambao sitasahau. Kwa kawaida yangu kama content creator, picha lazima ziwepo, maana watajuaje kama nilikula breakfast ya nguvu bila ushahidi?
Karibuni. Hii room inaitwa family room ambayo mnaweza kulala hadi watu 8. Upande huu kuna chumba na upande huu kuna chumba, lakini hapa ni sebule ambayo mnaweza mkakaa, mkachill, mkapiga story, mkacheza game. Kwa kama unatamani kuja eneo kama hili na uko na familia na marafiki, kuna hii family room. Shh, sitaki kuamsha crew kwa sababu wamelala huko. Morning sir. Sikutaka kukusumbua. So now ngoja niwapeleke kwenye room ambayo nilikuwa nimelala mimi. Tada! Hii ndio room yangu. Ina view nzuri kwa upande wa huku, lakini ina vitanda vikubwa viwili kama mnavyoona. Kuna kitanda ambacho ni queen size upande huu na kitanda kingine ambacho ni queen size upande huu. Kama unavyoona decor za lighting zimekaa poa kabisa.
Kitu ambacho nimependa kuhusu hii room ni kwamba ina nafasi kubwa. Hapa una sehemu ya coffee station ambayo unaweza kujitengenezea kahawa na chai. Kwa upande huu unaona kuna bathrobes, kwa hiyo ukitoka kuoga au umetaka tu kukaa kuchill, unavaa bathrobe zako. Lakini pia kuna viatu vya ndani kama hivi hapa kwa upande huu. Lakini pia una safe ambayo unaweza kuhifadhi vitu vyako vya thamani ambavyo ungependa kuhifadhi huku. Kwa hiyo unaweka password yako na unaweka vitu vyako huku vinakuwa salama. Kwa upande huu kuna fridge pale. Kwa hiyo kama una vinywaji vyako ambavyo unataka viwe vya baridi, unaweza kuweka pale kwenye fridge. Now karibuni niwaonyeshe bafuni. Nimependa sana bafu lao kwa sababu liko very spacious, lina nafasi kubwa sana. Upande huu ni shower ambayo ina maji ya moto na maji ya baridi. Unaweza ukatumia hiyo au ukatumia hii shower ya juu. Upande huu ni maji ya baridi na upande huu ni maji ya moto, na ukiweka katikati utapata maji ya uvuguvugu. Pia una sabuni ya kuogea, shower gel hapa, lakini upande huu una shampoo ya kuoshea nywele. Kuna mataulo, very comfortable towels ziko hapa, mataulo mawili makubwa, madogo. Lakini ukija upande huu kuna choo ambacho kiko hapa. Kuna dustbin ambayo iko very culture. Na upande huu kuna face towels hizi ndogo. Lakini bado wamekuwekea vitu tena vingine extra. Kuna body lotion, kama unataka kupaka lotion, umesahau lotion yako nyumbani utapata hapa. Kuna shower gel nyingine tena iko hapa, na kuna shampoo nyingine iko hapa. Lakini pia kuna vanity kit iko hapa kama umesahau. Kuna shower cap, kwa kama una nywele zako hutaki ziingie maji wakati wa kuoga, utavaa shower cap utaikuta hapa. Lakini pia una dental kit ambayo itakuwa ina mswaki pamoja na dawa ya mswaki. Hapa ndio sinki letu la kupigia mswaki na kunawa mikono, lakini bado kuna sabuni ya kunawia mikono kwa hapa, kwa utaosha mikono yako kwa namna hiyo. Una kioo kikubwa. Kwa sisi wadada tunapenda kujiremba asubuhi au kufanya skin care routine, una kioo kikubwa kabisa ambacho kitakusaidia kufanya hayo mambo yako. Kwa upande huu wa chini kuna hair dryer. Hii hair dryer utaitumia kama nywele zako zimekuwa wet, umeenda kuogelea, umerudi nywele zako zina maji, utaitumia kukausha nywele zako. So hii ndio room ambayo mimi nimelala. It's very nice, it's very spacious. Ngoja nikupeleke kwenye room nyingine kwa sababu kuna rooms nyingine tofauti tofauti. Kuna honeymooners suite, kuna room ya mtu mmoja. Kwa let's go nikupeleke kwenye room nyingine. Kama nilivyokuahidi, hii ni room nyingine ambayo ni room ya kawaida kabisa. Ina vitanda viwili vikubwa kama unavyoviona. Very spacious, ina sehemu kubwa sana. Ina taa za upande wa huku, lakini ina taa za bedside ambazo unaweza kuwasha na kuzima hapa. Upande huu kuna viti na meza, kama unataka kukaa hapa kuenjoy tu kuchill, unaweza kukaa hapa. Na Karatu kwa ikifika miezi ya 6 mpaka mwezi wa 8 kuna kuwaga na baridi sana. Kwa hiyo unaweza ukawasha moto hapo kwenye hiyo fireplace na ukawarm chumba kikawa kina joto. Upande ule kuna sehemu ya kutundikia vitu, lakini hii room ina madirisha makubwa sana. Kwa hiyo ukifungua hivi madirisha unaweza kuona view kwa upande wa nje. Sasa tofauti ya room hii na ile room ya kule ya family ni kwamba hapa choo na bafu vimejitenga, haviko pamoja. Upande huu ni bafuni. Wow. Wow, simply wow. Hii sasa ndio honeymooners suite. Kama unavyoona, Wamepamba kwa maua, lakini kuna kitanda kikubwa sana na room pia ni kubwa, ina nafasi ya kutosha. Of course haina tofauti sana na ile room nyingine tuliyotoka kureview pale. Lakini hii kitanda chake ni kikubwa, lakini pia unapata complimentary ya wine ambayo inakopo iko hapo. Ni bure kabisa ukibook iki chumba cha honeymooners. Decoration zake nimezipenda sana, wamepamba maua ya aina ya bougainvillea ambao kwa upande huu wa Karatu ni maua ambayo yanaota kutokana na udongo na ardhi ya huku. Kwa it's very very beautiful. I recommend watu ambao mnaoana mje basi MASAILAND COFFEE LODGE kwa ajili ya honeymoon. Mimi jamani natamani nije hapa kwa ajili ya honeymoon. Kwa hiyo wewe kijana, fanya basi faster. Mambo safi, ni aje?
Safi, mambo vipi? Salama mzima.
Mzima.
Naitwa Ibrahim Awazi Musa, ni chef wa MASAILAND COFFEE LODGE Karatu.
Katika watu wote ambao yani watu ambao ni my favorite people kwenye hii lodge, wewe ndo wa kwanza.
Yeah. Thank you, madam.
The food is always so nice.
Thank you.
Sasa leo kwenye dinner umetuandalia nini?
Nimekuandalia beef sizzler and flambe.
Okay. Flambe.
Rusha moto leo.
Ah, inakuwa inaruka hivi.
Pale juu naruka juu ya naruka juu.
Okay. I can't wait.
Yeah.
Okay, let's get to it.
Yeah, karibu njoo kwa huku.
Ah, kumbe naruhusiwa kuingia kwa chef leo.
Yeah. Karibu.
Sawa.
So, hapa tuna vitunguu, tuna carrot, tuna green pepper, tuna tomato.
Okay.
Zote tumekata style ya julienne.
Julienne.
Kwa sababu ya nyama yetu pia tumekata style hiyo hiyo.
Okay.
Ya, ili tuweze kuipata kwa muonekano mzuri lazima tuende wote kwa style hiyo. Sasa wakati huo kuna ile flambe. Huwa tukifanya live cooking lazima tunafanya flambe ile moto kuu.
Flambe. Kutoka hivi juu.
Unapenda nikuonyeshe hapa hapa kabla ya kukupa vitu?
Okay, natamani. Nataka niione.
Asante. Sasa tunaiandaa kwa flambe. Pani ya flambe inatakiwa ipate moto.
Na ndio maana muda wote ilikuwa ina moto. Okay.
Pate moto sana. Mafuta yake kama unavyoyaona hivi yanapata moto haswa.
Yanapata moto sana.
So usikimbie.
Okay. Naandaa simu yangu ili nichukue picha.
Kimbie. Yeah. Tunaweza tukaweka nyama au nini, lakini kwa sababu tumeshatengeneza hapa, tutaweka vitu ambao ni
Okay.
vitaonyesha ule moto, afu then tutapoti nyama. Tunaweka pani yetu, tunaifanya kama unavyoona.
Aisa.
Hii ni flambe, hii inaitwa flambe.
Safi.
Yeah. Hiyo sasa unakuta mgeni mwenye oda yake hapa tunamfanyia huku, mwingine fanyia flambe anafurahi.
Flambe. Tufanye nyingine.
Yeah, tunafanya nyingine.
Na mimi naomba nishike.
Jaribu.
Mbona haiji?
Itakuja kwa pani iko juu, umeweka pani juu.
Okay.
Bado pani kidogo, yeah, hiyo chini kidogo ipatane na huu moto unaotoka huko. For example, umeona
Nimeshindwa. Shida naogopa kidogo ndo maana.
wakati unarusha hizi zikutane na huu moto unaotoka hapo, umepata flambe.
Na umoto. Okay. Ah, nice. Ya moto kidogo.
Jaribu. Nzuri sana.
Nzuri sana, naweza kusikia taste ya kila kitu. Yaani si kwamba vitu, unajua ile kitu it's overcooked.
Yeah.
It's the right amount of cooking. Imeiva vizuri, alafu kila taste naisikia.
Nzuri. Test unaisikia.
Ngoja nionje tena. Unajua watu wa kamera huko mnanitamani.
Watapata, wataonja.
Chukua basi na wewe. Usione aibu.
Amekataa, utamhifadhia, atakula tu.
This is so nice.
Baada ya kupumzika, nilipata fursa ya kuchunguza mandhari ya MASAILAND COFFEE LODGE. Lodge hii ipo karibu sana na lango la hifadhi ya Ngorongoro. Ni mwendo wa dakika 20 tu. Hii inakupa nafasi ya kufanya utalii wa kuona wanyama na kupiga picha kwenye eneo hili la urithi wa dunia. Hata hivyo, lodge imezungukwa na hifadhi mbalimbali kama vile Manyara, Tarangire na Serengeti pia inafikika kutokea hapa. Nikiwa kwenye eneo la viewpoint, nilistaajabu kasoko ya Ngorongoro kwa uzuri wake wa kupendeza. Nilishuhudia watalii kutoka mataifa mbalimbali wakiangazia uzuri huu wa kustaajabisha. Ni eneo ambalo haliwezi kusahaulika. Mchana nilijipa nafasi ya kufurahia kuogelea kwenye swimming pool huku nikijiburudisha na kinywaji baridi. Kuwa hapa nilijihisi mtu special sana. Jioni hiyo ikafika. Nilipata nafasi ya kuzungumza na wakurugenzi wa MASAILAND COFFEE LODGE kuhusu mipango yao ya uwekezaji na jinsi wanavyokuza utalii wa ndani na wa kimataifa.
Habari za jioni.
Salama kabisa, salama wazima.
Salama, habari za kwako?
Nzuri tu.
Yeah.
Mr. Bacon, unaweza ukatuelezea kidogo historia ya Masailand kuanzia ilipoanza mpaka hapa ilipofika, kuanzia Masailand Arusha mpaka Masailand Coffee Lodge hapa Karatu.
Tulianza na MASAILAND Safari Lodge Arusha mara baada ya kuanza project yetu ya kwanza kabisa. Ilikuwa ni founder wa Giraffe Hotel Dar es Salaam. Nadhani wengi wanaifahamu. Baada ya Giraffe Hotel Dar es Salaam tukaja kuhamia kwenye utalii zaidi. Yeah, tulihamia kwenye utalii zaidi, tukaona kwamba tuje Arusha, maeneo ambayo kuna shughuli za utalii zaidi. Lakini vile vile tulifikiria kwamba tuanze na Arusha kwa sababu Arusha pamoja na utalii ni mji wa vile vile wa kimikutano, ni mji ambao wageni wengi, shughuli nyingi za kitaifa na kimataifa zinafanyika. Kwa hiyo tukasema tutengeneze Arusha kama base, lakini tukiwa na mawazo kwamba baadaye tutakuja kusogea zaidi kwenye maeneo ya utalii kama huko Karatu, ambayo Karatu kama unavyofahamu MASAILAND Coffee Lodge iko karibu sana na vivutio vingi vya utalii ambavyo viko hapa. Tuko kama dakika 15 tu kutoka Ngorongoro National Park. Yeah. Vile vile tuko kama dakika 25 kutoka Lake Manyara National Park. Lakini vile vile ni karibu na njia kwenda Serengeti. Kwa hiyo tukasema tuanze na Arusha, baadaye tujiongeze kuja maeneo haya.
Hapa Karatu kuna lodge nyingi sana. Tofauti ya lodge hizo nyingine zote na MASAILAND COFFEE LODGE ni ipi hasa?
Tu kikubwa ambacho kinatutofautisha ni theme ambayo tunakuja nayo. Tunatoa pia experience pamoja na kwamba wageni wanakuja. Umesikia hoteli yetu kwa jina ni MASAILAND COFFEE LODGE. Kwa hiyo pia tunatoa experience ya coffee processing. Kwa hiyo baadaye watu wengi wanapenda kahawa. Kwa hiyo tunawapa hiyo experience ya kuweza kutengeneza kahawa kuanzia mwanzo, sio ile ambayo wanakuta kwamba wanakuwa nayo. Lakini pia kitu kingine ambacho kinatutofautisha, ukiangalia hata kuanzia hoteli ya mjini, ni jinsi ambavyo tunahudumia wageni. Tuna namna yetu ya kipekee ya kuhudumia wageni. Masailand ni brand ambayo tumeitengeneza. Tuna namna yetu tunatoa. Kwa hiyo tunajitofautisha kwa jinsi ambavyo tunahudumia wageni.
Pamoja kwamba kuna hoteli nyingi na design yetu ambayo tumekuja na ya hoteli.
Kwanza ningependa niwapongeze, property ni nzuri sana. Mimi nilivyofika hapa mchana sikupapenda sana, nikasema ah, mbona mimi nimepona kama pa kawaida sana. Nilivyoingia room I was amazed kwa sababu most lodges ambazo mimi nimeenda unakuta choo na bafu ziko pamoja, lakini hii choo na bafu ziko separate. Ni kitu ambacho mimi katika property nyingi nilizotembelea naona hii iko very very unique. Kwa hiyo congratulations sana kwa kufanya kazi kubwa, kwa sababu inaonekana ni kazi ambayo imechukua muda mrefu.
Nashukuru kabisa.
Swali langu ni kwamba katika kitu ambacho sasa hivi serikali yetu inatilia mkazo ni utalii. Na mimi personally napenda sana kutangaza utalii wetu kwa watalii wa ndani wa hapa Tanzania, kwa sababu naamini kuna watu ambao wanatoka hapa anaenda kufanya holiday Dubai, na wakati anaweza akaja MASAILAND COFFEE LODGE na akafanya holiday yake ikaenda vizuri tu kabisa. Ni mikakati gani ambayo nyinyi mmeifanya kutangaza utalii na kukaribisha watalii wa ndani kuja hapa MASAILAND COFFEE LODGE, Mr. Bacon?
Mikakati tunayo, tumekuwa tukiitangaza pamoja na kutangaza tu kwenye social medias, kutangaza kwenye namna mbalimbali, billboard na hiyo, mara nyingi tunahudhuria karibu maonyesho yote makubwa ya Tanzania. Tunahudhuria kwenye Swahili International Tourism Expo, nadhani juzi tulikuwepo. Mara zote tunakuwa kwenye Kili Fair na Karibu Fair. Actually sisi ni moja wa accommodation sponsors wa Kili Fairs site pamoja, zamani ilikuwa Karibu Fair zote wakati zimetenganishwa. Kwa hiyo sisi tuko mstari wa mbele kabisa na watu wengi wanaifahamu. Lakini vile vile tunawasiliana kwa njia mbalimbali na wananchi kama nilivyosema social media na njia nyingine, ili watu waweze kuja kukaa na kuenjoy, kuweza kutumia utalii wa ndani hapa kwetu.
Mr. Bacon, 2027 kuna ujio wa AFCON hapa Tanzania na specifically Arusha ambao ni kitovu cha utalii. Mmejipangaje kwa ajili ya hilo?
Sisi tumejipanga kupokea wageni. Kwanza labda niwakumbushe tu kwamba katika hoteli ambazo zilitumika kwenye maandalizi ya AFCON MASAILAND Safari Lodge Arusha, shughuli za maandalizi zilifanyika pale. Kwa hiyo watu walikaa wakatafakari, wakatengeneza namna ambavyo tutakuja kushiriki katika hiyo. Kwa hiyo shughuli zenyewe za maandalizi zenyewe zimeanzia pale. Kwa hiyo sisi tumejipanga kwa sababu tutapokea wageni. Wageni wengi watakaokuwa MASAILAND Safari Lodge Arusha watafikia pale, na tumeanza kuwasiliana na taasisi mbalimbali. Vile vile MASAILAND COFFEE LODGE ya hapa, kwa sababu wageni hawataishia tu kwenye kutembea kwenye mambo ya michezo, baadaye watataka kuja kwenye vituo vyetu, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wanakuja wanaweza kutembelea vituo vyetu ambavyo viko karibu sana hapa. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kabisa na tunasubiri kwa hamu sana.
Labda niongezee kidogo kwenye hilo kwa watu wasiofahamu.
Yeah.
Bahati nzuri, Arusha mjini ni sehemu ambayo tunategemea itatumika kwa ajili ya AFCON kwa sababu ya miundombinu iliyopo.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kwa watu wasiojua, hata kwa sasa hivi Karatu ni mahali ambapo pamekuwa pakitumika hata na timu za ndani kwa ajili ya kupiga kambi kwa maandalizi ya ligi, hata kwenye maandalizi ya michezo ya ligi.
Masailand tuko tayari kwa ajili ya AFCON 2027. Wanasema kila mwanaume aliyepo ana strong woman behind. Mimi ningependa kutumia fursa hii kuwashukuru Mama Florin na Mama Bacon kwa kuwawezesha wafikie hapa walipofika. Ni wapongeze sana na ningependa tumalize kwa kufanya cheers.
Okay.
Tusimame.
Sawa kabisa. Yeah.
Here is to more successful years of Masailand.
Oh, okay.
Cheers.
Cheers. Cheers.
Cheers.
Okay. Okay. Karibuni sana Masailand. Tuko tayari kuwahudumia.
Asante sana.
Burudani haikuishia hapo. MASAILAND COFFEE LODGE ni mahali ambapo kila kitu unachotamani kipo: utulivu, burudani na fursa za kipekee za kutalii. Nikiwa nimejaa furaha na kumbukumbu zisizofutika, hivi ndivyo nina sign out. Yule yule ripota wako makini kabisa nikiwa MASAILAND COFFEE LODGE, Karatu, Tanzania. Endelea kufuatilia Tanzania Safari Channel. Naitwa Margaret Gedi.